Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Kibubu cha Wema iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo kijana wetu Elisha Ernest alikuwa amemuokoa dada ambaye alikuwa amegongwa na gari barabarani, na yeye alikuwa pale hospitali kama ndugu yake pekee ambaye alikuwa anamsimamia. Wakati yuko pale hospitali alianza kukumbuka maisha mengi yaliyopita huko nyuma, wakati wakifukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na kuhamia kwenye kibanda ambacho kilikuwa kinavuja wakati wa mvua. Kumbukumbu hizo zote zilikuwa ni mara baada ya kumuona mtu kwenye TV mwanamke na kuona kabisa kwamba huyu alikuwa ni mama yake mdogo Vero. Kumbukumbu za kijana Elisha zinaendelea hapa katika episodi hii ya pili, wakati wanafukuzwa kwenye nyumba ambayo walikuwa naishi. Hakika ni wazi kabisa kwamba mama huyu pamoja na watoto wote walikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu yeye pamoja na watoto wa kike walikuwa nalia tu muda wote, kasoro Elisha tu ambaye huyu alikuwa ameshikwa na bumbuazi asijue kabisa la kufanya ni lipi. Kijana, hebu chukua hii funguo hapa na kisha funga milango yote, alafu mtabakia hapa mnalinda nyumba. Alikuwa anazungumza vile huyu mzee ambaye hakuwa ni maarufu sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wanamjua alikuwa ni mtu mwenye kitengo nyeti kabisa hapa mkoani. Mzee huyu anaitwa Dr. Saidon Makenga, ambaye ukimtazama kwa haraka haraka ungeweza kusema kwamba alikuwa ni mwenye asili ya watu wa kabila la Masai. Lakini ukweli ni kwamba Dr. Makenga alizaliwa na wazazi wa asili mbili tofauti. Wakati mama yake alikuwa ni Muhaya, baba yake alikuwa ni mtu kutoka nchi jirani ya Rwanda, kitu kilichosababisha Saidon Makenga afanane kabisa na watu wenye asili ya Kimasai. Yeye alikuwa ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma na ndiye mmiliki wa nyumba hii ambayo baba yake na Elisha alikuwa amepanga kwa makubaliano ya malipo ya shilingi 2000 kila mwezi, kikiwa na kiasi kikubwa kweli kweli kwa mwaka huu 1992. Fikiria mpaka sasa Songea mtu analipa shilingi 5000 kwenye chumba chenye umeme na maji, na tena kipo maeneo ya mjini kabisa. Na sio kwamba bwana Ernest Mhagama alikuwa ni msumbufu kulipa pango la nyumba, hapana. Ukweli ni kwamba kwa kupitia kazi yake ya ufundi seremala aliyokuwa anaifanya kwenye kiwanda cha ujenzi ambacho kinamilikiwa na serikali, alikuwa anajitahidi kweli kweli kulipa kodi ya nyumba kila wakati kwa lengo la kuhakikisha familia yake inakaa sehemu nzuri. Lakini safari hii alikuwa amepitisha miezi miwili tu, na huku alikuwa anatanguliza sababu za kutolipa hiyo kodi kwa wakati, ambayo ilikuwa ni kutokana na kulipa gharama za shule za watoto, mavazi ya shule pamoja na matibabu ya mke wake ambaye mpaka dakika hiyo hakuwa amekaa sawa kiafya. Lakini bahati haikuwa upande wake. Leo hii yeye akiwa kiwandani, huku nyuma familia ilikuwa nafukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga, na huku baadhi ya vitu vyao vilikuwa vinashikiliwa kwa kufidia shilingi 4000 kama pesa ya kodi ya miezi miwili. Ukweli mama Elisha, yani mke wa mzee Mhagama, hakuwa na la kufanya. Japo mume wake hakuwepo, akawahimiza watoto wake kwamba wachukue vilivyokuwa vyao na kuondoka zao kuelekea kule Madogoya, na huku baadhi ya watu walikuwa pale nje wakiwatazama kwa macho ya huzuni. Mama, ni kwa nini sasa huyo mzee anatufukuza nyumbani kwetu? Alikuwa anauliza pale Esther wakati wanaondoka. Ukweli sababu haikuwa ni kuchelewa kulipa kodi ya pango, lakini ukweli ni kwamba hiki kilikuwa ni kama kisasi, na sababu ni kwamba Dr. Makenga alikuwa anahitaji kununua eneo ama shamba la Bwana Mhagama, eneo ambalo ukiachilia mbali ukubwa wake, lakini pia lilikuwa sehemu nzuri kweli kweli, eneo ambalo Bwana Mhagama alisha kujenga kibanda kidogo mbavu za mbwa kwa ajili ya kujihifadhi awapo shambani, na kwa Bwana Makenga akihitaji kujenga hospitali kwenye eneo hilo ambalo lipo mita chache kutoka kwenye chuo cha kilimo cha tiba ya wanyama. Lakini alipomwendea na kumtaka muuzie eneo hilo, mzee Mhagama alimueleza kwamba singemuuzia, na huku alikuwa anampatia sababu za msingi kabisa, moja ikiwa ni eneo la urithi kutoka kwa mababu, Lakini pili, alikuwa anamweleza kwamba alikuwa na mpango wa kujenga nyumba ya kuishi na familia yake hapo baadaye. Lakini hilo kwake lilikuwa ni kama kosa kubwa tu, maana sio tu kumfukuza kwenye nyumba yake ambayo alikuwa amepanga na huku akishikilia baadhi ya vifaa vyake pia kama vile vitanda pamoja na meza. Lakini pia mara baada ya siku mbili ya matatu mbele, Mhagama aliondolewa kabisa pale kiwandani ambapo alikuwa anafanyia kazi, ikiwa ni mpango wa kupunguza wafanyakazi mara baada ya yumbo la kiuchumi. Lakini hiyo haikuwa ni kweli kabisa. Ila ukweli ni kwamba ilikuwa ni mipango ya Bwana Saido tu Makenga ya kumkomoa kabisa mzee Mhagama ili kusudi akubali kumuuzia eneo lake lililopo kule Madogoya ambalo sasa alikuwa ameyageuza makazi yake. Elisha anaumia kweli kweli kwa kumbukumbu kama zile ngumu kwake za siku chache zilizopita wakati wanafukuzwa pale, na huku kwa sasa akiwa amelalia tu kitanda cha kamba na mbavu zinamuuma, na mbaya zaidi mvua pia ilikuwa inamnyeshea kweli kweli ndani kutokana na paa kuvuja. Mara nyingi hali kama ya hii leo huwa inakuwa ni burudani kweli kweli kwake, kwa sababu hata wazazi wake huwa wanamuunga mkono kutokwenda shuleni. Lakini leo ingemlazimu kwenda shuleni vile vile. Hiyo yote ni kutokana na ahadi aliyokuwa ameiweka kwa dada mmoja pale chuo cha mifugo, ahadi ya kumpitishia maziwa kutoka kwenye mabanda ya mifugo ambayo yanamilikiwa na kanisa la Matogoro, kitu ambacho kilikuwa ni kama jukumu lake jipya kwa sasa, jukumu ambalo alikuwa amelianza siku tatu tu kutoka wahamie pale mashambani, kwa sababu njia ambayo alikuwa anaitumia kwenda shuleni ilikuwa inapita kwenye mabanda ya mifugo. Siku ile ya kwanza alikutana na msimamizi wa pale mabandani ambaye huyu alimwagiza pitisha lita 2 za maziwa kwa wanafunzi wanne wa kike ambao hawa walikuwa wanachukua bili ya maziwa ya ng'ombe kila siku lita 2. Elisha alibeba yule chupa ya maziwa na kisha kupitisha kwenye nyumba ambayo alikuwa ameelekezwa na kuwakuta wanafunzi wale wanne wa kike ambao walisha kuwepo mabweni makubwa na mazuri pale chuoni, lakini pia kutokana na heshima na umri ambao walikuwa nao, yani kuanzia miaka 24 mpaka 26, walikuwa wanajiandaa kwenda madarasani. Aliwakabidhi nao akamshukuru sana Elisha, na huku alikuwa anamsisitiza kesho awaletee tena, kwa sababu kuna wakati walilazimika kuwekea zamu ya kufuata maziwa kabla ya kwenda darasani. Basi kuanzia hapo kazi yake ilikuwa ni kupeleka maziwa kila siku, na wakati mwingine walikuwa wanampatia shilingi 5 kwa ajili ya matumizi ya shule, na hiyo ilikuwa inampatia moyo kweli kweli Elisha, na alikuwa anajikuta alikuwa anapenda kweli kweli hiyo kandarasi mpya. Leo ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ilimlazimu Elisha kwenda shuleni, yani iwe isiwe. Hakujali mvua wala baridi ambayo ilikuwa inapuliza asubuhi ya leo. Kwa hivyo basi, huku mvua ikiendelea tu kusikika inadondoka kwenye paa chakavu la nyumba yao, mida ya saa 12:30 Elisha aliinuka kutoka pale kitandani. Alianza kujiandaa kimya kimya, kwa sababu hakuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaonyesha dalili za kuamka. Sio dada yake Esther ambaye huyo alikuwa anasoma naye shule moja, na sio baba yake mzee Mhagama ambaye kwa sasa alikuwa anashughulika na kilimo kwenye shamba lao nje ya nyumba, na wakati huu ulikuwa ni wakati wa palizi. Kwa sasa Elisha hakutaka hata mmoja wao ajue kama anaamka, akihofia kuzuiliwa kwenda shuleni kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Wakati kijana huyu Elisha anajiandaa kwenda shuleni, na wakati ule ule pia kilomita 3 mbele sehemu kilipo chuo cha kilimo na tiba ya wanyama, kwenye mabweni ya wanafunzi wanaonekana wanafunzi wengi vijana wenye umri kati ya miaka 17 mpaka 19, wa kike kwa wa kiume wa chuo hicho, walikuwa wanafanya maandalizi ya kuingia madarasani bila kujali mvua ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha taratibu. Ukiachilia mbali upande wa mabwenini, upande wa kaskazini mwa chuo pia kulikuwa na nyumba kama 24 ambazo ni makazi ya walimu. Kati ya hizo zilikuwa ni nyumba 11 tu za upande wa kulia ndizo ambazo zilikuwa zinakaliwa na walimu pamoja na familia zao, na huko nyumba 3 peke yake zilikuwa zinakaliwa na wanafunzi ambao walikuwa wameteuliwa kuishi huko. Yote ni kutokana na umri wao mkubwa kuliko wanafunzi wengine pamoja na nidhamu ambazo ziko bora kwao, ambapo kati ya hizo nyumba 3, nyumba 2 zilikuwa zinakaliwa na wanafunzi 7 wa kiume ambao walikuwa wanasomea digrii ya utabibu na usimamizi wa kilimo, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi 4 wa kike ambao hawa walikuwa wanaishi kwenye nyumba moja, lakini pia nao walikuwa wanasomea digrii ya utabibu na usimamizi wa kilimo. Nyumba hii ndiyo tunayoigusia sasa hivi. Wanaonekana wanawake watatu walikuwa sebuleni katika nyumba hii, walikuwa wameshavaa sare zao za chuo na wanakunywa chai ili kusudi kuelekea darasani. Wanafunzi hawa ni Hadija, Christina pamoja na Monica.
Wote walikuwa na umri kati ya miaka 24 mpaka 26 na wote walikuwa wanaonekana kwamba ni wanawake wazuri kweli kweli wenye kuvutia. Nitakuja kumtazama saa 4 basi. Alikuwa anazungumza vile Christina ama Tina kama ambavyo wenzake walikuwa wanapenda kumuita. Yaani na usingizi kibao hapa nilipo. Nikifika tu naomba ruhusa ya kuja kumhudumia mgonjwa, alafu nakuja zangu kulala tu. Alikuwa anazungumza vile Hadija na kwa alikuwa anaonyesha kweli alikuwa amechoka. Unafikiri kwa nini mimi nasema kwamba nitakuja kumtazama Vero baadaye? Mwenzako pia nilikuwa nataka nije kwa ajili ya kupumzika tu, maana leo sijisikii poa. Alikuwa anazungumza vile Christina, na hapo sasa Monica alizungumza. Lakini jamani, yale maongezi ya jana jioni mwalimu ni kama alikuwa anatukomoa vile tu. Alikuwa anazungumza vile Monica akiwa anataja kilichokuwa kimewachosha kilikuwa ni kitu gani. Wakati wanazungumza hayo yote, mara mlango wa chumba kimoja kati ya vyumba viwili vya kulala ambavyo wanatumia wanawake wale ukafunguliwa. Akatoka mwanamke mwingine ambaye huyu pia umri wake ulikuwa unalingana na wenzake. Habari za asubuhi jamani, alisalimia vile huyu mwanamke ambaye alikuwa amejifunga kanga kifuani. Alikuwa anatembea kuelekea upande wa bafu. Safi tu Vero, naona leo mwili umegoma kabisa eh? Alizungumza vile Monica ambaye huyu huwa anashia chumba na Hadija, na huku Tina alikuwa anatumia chumba kimoja na Veronica, yani huyu mwanamke ambaye alikuwa ametoka chumbani muda huu. Yani wacha kwanza nipumzike jamani we. Yani jana mbona ilikuwa ni kiboko sana ile. Alikuwa anazungumza vile Veronica, na huku alikuwa anatembea kuelekea bafuni ambako ndiyo chooni. Kule chooni hakukaa sana, akarudi na kisha kuingia chumbani, na huku alikuwa na wana wenzake walikuwa wanachukua vitabu vyao na miavuli. Safari ya kwenda darasani ilikuwa inaanza. Vero, mandazi yako jikoni na humu kwenye chupa bado kuna chai. Elisha akileta maziwa, kumbuka kuyachemsha basi sawa. Alikuwa anasisitiza vile Monica ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa ndiye mwenye umri mkubwa kuliko wenzake wote. Wala usijali kabisa, wala sitosinzia mpaka Elisha aje na maziwa. Alizungumza vile Veronica na wenzake waliondoka, na huku alikuwa anamwacha yeye alikuwa anaingia chumbani ambako kulikuwa na vitanda viwili vya 2.5 kwa 6. Kimoja kilikuwa kimetandikwa vizuri na huku kimoja kilikuwa kimechambuka chambuka hivi, na ndicho kitanda ambacho Veronica alikuwa amejilaza juu yake, na huku alikuwa ameshapembua ile kanga na kubakia kama alivyozaliwa. Badala yake akajifunika shuka mpaka kifuani. Mwanamke huyu anaitwa Veronica Kingimali. Wakati huo alikuwa na miaka 26 tu ya kuzaliwa kwake. Alikuwa anatanguliwa miezi miwili tu na Monica, na wote walikuwa na mtoto mmoja mmoja kama mwenzao Tina pamoja na Hadija. Veronica aliyeponzwa na uzuri wake alipachukua ujauzito na bosi wa mama yake Dr. Vasco Gama, wakati Veronica akiwa mwanafunzi wa cheti wa kilimo na tiba huko Muhukuru, na kuwa somo kubwa kweli kweli kwake. Hakutaka tena kufanya mchezo na masomo wala kuyavaga mapenzi, na huku alikuwa anafunika kibuyu chake cha sare vizuri kisipite kidole wala mwanaume yoyote ule, na kumwongezea mtoto mwingine wa pili. Ni kama ilivyokuwa kwa wenzake pia, na kufanya waonekane wamejitambua kitabia na kuaminiwa na waongozi wa chuo pia. Ukweli ni kwamba licha ya kubadilika kitabia na kukaa mbali na dudu kwa muda mrefu, lakini kuna muda Veronica alikuwa anakabwa na kiu kali kweli kweli ya kupata dudu, kiasi kwamba alikuwa anafikia wakati alikuwa anaamua kujisaidia mwenyewe tu kwa kupeleka mkono shambani kwa bibi na kisha kuchezea kunde iliyoota katikati ya shamba karibu na kisima chake cha maji ya chumvi. Kila mara ambapo alikuwa anahitaji kujipatia burudani, huwa anaaga kwa mwalimu wa kipindi kwa kusingizia kwamba alikuwa anaumwa, ama wakati mwingine anapokuwa peke yake pale nyumbani huwa anajihudumia mwenyewe tu, japo hii haikumzuia kabisa kutamani dudu. Veronica alikuwa anatamani kweli kweli mwiko uingie kwenye chungu chake, hata kama lisipomwagika tu ila nazi, ile mradi mwisho utwange kwenye kino tu. Leo ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo Vero alikuwa anazitumia kufanya mambo yake binafsi, japo hakuwa amebakia pale nyumbani kwa lengo hilo, lakini kwa ushawishi wa baridi na kile kijimvua cha asubuhi, Veronica akajikuta alikuwa anajitamani yeye mwenyewe. Kwa hivyo akiwa amejifunika shuka, akapenyeza mkono wake wa kulia katikati ya mapaja yake, na huko mkono wake wa kushoto ulikuwa unaanza kupapasa manyonyo yake taratibu. Macho yake yalikuwa yamefumba. Veronica alikuwa anaendelea tu kupekesha chuchu zake, na huko mkono wake wa kulia ulikuwa unapapasa juu ya kibubu chake, ni kama vile alikuwa anakipakaza mafuta hivi, Na huko taratibu kidole cha kati kilikuwa kinaanza kukandamiza kwenye mfereji wa katikati wa kitumbua. Alikuwa anagusa kunde na kuisugua taratibu na kufanya chemchemu ianze kufusha maji maji ya chumvi kwenye kisima cha asali na kufanya mterezo kwenye kunde na utamu ukasikika shambani. Sasa Veronica anaanza kuzungusha kiuno taratibu mwenyewe. Hiyo yote ni kutokana na utamu na mtekenyo wa shambani kwa bibi ambao alikuwa anaupata, shamba ambalo lilikuwa limeanza kuloa. Mara ghafla ikasikika hodi ya mtoto kutokea nje. Veronica anasitisha mpango wake na kisha kutulia. Ni kama vile alikuwa anasikilizia hodi ya pili hivi. Inasikika tena hodi ya pili kwa sauti ile ile ya mtoto kutokea huko nje. Veronica anajikuta alikuwa anasonya chini chini na huku alikuwa anajiinua kutoka pale kitandani. Anachukua kanga yake na kisha kujifunga kifuani. Sauti ya mtoto wa kiume inasikika kwa mara ya tatu tena, ilikuwa inapiga hodi. Hiyo inazidi kumkera kweli kweli Veronica ambaye huyo anafungua mlango wa chumbani na kisha kuelekea ulipo mlango wa kutokea nje. Hodi haisikiki tena. Veronica Kingimali anafungua mlango na mvua ilikuwa imeongezeka sasa kunyesha, lakini haoni mtu ambaye alikuwa amegonga hodi alikuwa ni nani. Veronica anashindwa hata kutoka nje kutokana na rabsha za mvua ambazo zilikuwa zinanyesha. Kwa hivyo anajaribu kuchungulia nje, lakini kabla hajafanya hivyo anatazama chini na hapo anaiona chupa ya maziwa, lakini mletaji haonekani. Veronica anainua chupa ya maziwa na kisha kuingiza ndani, anaiweka mezani na huku kichwani mwake alikuwa anamwazia Elisha tu ambaye huyu lazima atakuwa amelowana sana kutokana na hiyo mvua, na sasa alikuwa anaelekea shuleni na mvua vile vile. Nimefanya kitu gani sasa? Kwa nini nisingeitikia alipogonga mlango jamani? Alikuwa anajilaumu kweli kweli Veronica mwenyewe, na huku alikuwa anarudi haraka haraka mlangoni, akaufungua mlango na kisha kuchungulia tena nje. Safari hii Veronica anatoka nje nusu ya kiwiliwili chake bila kujali kama alikuwa analoana. Anamwona Elisha alikuwa amevalia sare za shule, alikuwa mita kama 20 hivi. Alikuwa anatembea kuelekea upande wa shuleni na huku alikuwa amejikunyata kwa baridi. Veronica anamuita Elisha kwamba aje asubirie mvua iishe ndipo sasa aelekee shuleni. Hapo sasa Elisha aliyesikia sauti na kugeuka anarudi mbio mbio kufuata mlango. Hata anapofikia Veronica anampisha mtoto huyu ambaye anaonekana wazi jinsi vile ambavyo alikuwa anatetemeka kwa baridi. Hata meno yake pia alikuwa anatetemeka, lakini hakuingia ndani moja kwa moja. Kwanza alivua viatu vyake pale mlangoni, kitendo ambacho kilimfanya Veronica akili kabisa kwamba mtoto huyu alikuwa na ustaarabu mkubwa. Aingia ndani sasa, maana umelowana kweli kweli. Alikuwa anazungumza pale Veronica, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha ambaye huyu alikuwa ameshamaliza kuvua viatu vyake ambavyo vilikuwa vimejaa matope. Anashangaa kweli kweli maji yalivyokuwa yanavuja kwenye nguo zake Elisha. Elisha, ingia ndani kwanza, alafu utavua nguo zako zote nizianike, sawa? Alizungumza pale tena Veronica, na huku alikuwa anamshika mkono wa Elisha na kuingia naye ndani, na huku alikuwa anarudisha mlango. Mara baada ya kuingia ndani, Veronica akamweleza Elisha, "Vua basi hizo nguo zako, mimi nakuletea kanga, sawa?" Alizungumza vile Veronica, na huku alikuwa anatembea kuelekea chumbani. Makalio yake yalikuwa yanaonekana vile ambavyo yalikuwa anajihesabia. Zingatia kwamba Veronica hakuwa amevaa nguo ya ndani kabisa. Veronica ambaye alikuwa anatamani kuendelea tu na mchezo wake wa kukuna kunde kwenye shamba la bibi kama ambavyo alikuwa anafanya kabla, anaingia chumbani na kisha kuchukua kanga moja na kuitoa haraka mle chumbani, akiwa na lengo la kuiwaisha ile kanga ili kusudi Elisha aweze kuvua kaptula ya shule na kujifunga ile kanga. Bahati anamkuta ndio kwanza alikuwa anamalizia kuvua shati, kwa hivyo anampatia ile kanga na kisha anaelekea jikoni ambako huko anaukuta moto wa mkaa kwenye jiko ambalo hili wenzake walikuwa wametumia kupika chai kabla hawajaenda huko chuoni. Anaongeza mkaa kidogo na kisha kwenda nalo sebuleni ambako huko anamkuta Elisha alikuwa anamalizia kujifunga ile kanga kwa mtindo wa rubega. Veronica anarejea tena kule jikoni na kisha kuchukua vitu vidogo viwili maarufu kama vigoda, anapeleka sebuleni ambako anamkuta Elisha alikuwa ananyakua nguo zake na kuelekea mlangoni kwa lengo la kuweza kuzikamua. Elisha, leta hizo nguo hapo, nitazikamua mimi, sawa? Anazungumza vile Veronica, na huku alikuwa anaweka vigoda pembeni ya jiko la moto na kisha anamimina chai kwenye kikombe na kisha anampatia Elisha ambaye huyu alikuwa amesharudi pale kwenye moto na kukaa kwenye moja kati ya kigoda kati ya vigoda viwili ambavyo vilikuwepo pale.
Mara baada ya hapo sasa Veronica anaingia jikoni na kurudi na huku alikuwa na maandazi matatu kwenye sahani. Haya, kunywa chai sasa kusudi upate joto kidogo eh. Alizungumza vile Veronica na kisha anachukua nguo za Elisha na kuingia nazo bafuni ambako alitumia kama dakika 5 na kisha alitoka nazo na kuja kuzianika kwenye viti vikubwa ambavyo hivi alikuwa amevisogeza karibia na moto. Na hapo yeye pia alikuwa anachukua chai na maandazi na kukaa kwenye kiguda kimoja wapo kati ya vile viwili, na walikaa kwa kutazamana tu na Elisha, na kisha alianza kunywa chai taratibu, na huku wote wawili walikuwa na kunywa chai na huku mvua ile endelea kuchachamanda tu huko nje. Mara baada ya kumaliza kunywa chai, Veronica aliweka sahani mezani, nao wakaendelea tu kuota moto kama kawaida, na huku walikuwa wanauliza na maswali ya hapa na pale kama vile unaishi na nani, kama ana wadogo ama kaka zake, yeye ni mtoto wa ngapi, darasani anakuwa ni wangapi, na maswali mengine mengi tu kama hayo. Lakini wakati maongezi yanaendelea, Veronica aligundua kitu kwa Elisha ambaye huyo katika ukaji wake alikuwa ameacha wazi sehemu zake nyeti. Mwanzo hakuzingatia sana kwa kuona kwamba Elisha alikuwa ni mtoto mdogo tu na hata utovu wake haukuwa na cha kupoteza. Mtoto wa miaka 11 tu hakuwa na hata na kitu cha ajabu kwake. Yaani kama angekuwa ni mkubwa mkubwa huyo mtoto, leo lazima angemaliza haja zangu zote hapa ndani. Alikuwa anawaza vile tu Veronica, na huku alikuwa anatazama mwiko wa Elisha ambao huu ulikuwa umelala muda huu, japo hakuelewa vizuri juu ya umbo sahihi la ile dudu, japo ilikuwa haijasimama, lakini ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni kubwa kiasi. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndipo Veronica alipokuwa anaanza kuona maajabu ya dudu ya Elisha ambayo hii ilikuwa imeshaanza kusimama na kuongezeka umbo na kuwa kubwa kiasi, mfano wa bamia ambayo imekomalia shambani, kiasi cha kumfanya Veronica hisi kimtekenyo kwenye kisima cha maji chumvi. Kumbe ni kubwa. Alikuwa anafikiria tu Veronica, hata sio alikuwa anawaza kitu gani. Maana alijikuta alikuwa anajisemea tu katika moyo wake, na huku alikuwa anakwepesha macho yake asiendelee kutazama ile bamia. Mwanzo Veronica alizania kwamba usimamaji wa ile dudu ya Elisha ni matokeo ya joto la moto ambao alikuwa anauota. Lakini mara baada ya dakika kama 5 alikumbuka kwamba hata mtoto wake wa kiume pia mwenye miaka 3 huwa anatokewa na hali kama hiyo wakati anapobanwa na mkojo. Elisha, nenda kwanza bafuni kakojoe basi uje uendelee kuota moto. Alizungumza vile Veronica, na bila kupoteza muda Elisha akainuka na kuelekea bafuni kule ambako alimwona Veronica alikuwa anakwenda kukamua nguo. Elisha alitumia dakika chache sana kule bafuni. Alitoka na kisha kurejea hapa sebuleni ambako alikaa kwenye kiti chake na kuendelea tu kuota moto, na huko Veronica alikuwa anampigisha stori mbili tatu, na macho yake alikuwa anajaribu kutazama katika eneo la siri la mtoto huyu ambaye sasa alikuwa amekaa vizuri kabisa, japo haikutumia muda mrefu. Elisha akajikuta alikuwa anaachia vyombo vyake vyote hewani, navyo vilikuwa vinaonyesha jinsi vile ambavyo vilikuwa vimesimama kwa hasira, na hilo lilimshangaza kweli kweli Veronica ambaye sasa alikuwa anaanza kujihisi msisimko zaidi. Huyu mtoto vipi tena jamani? Ama ni joto la hili jiko ndilo ambalo linasababisha kama hivi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Veronica ambaye huyo kiukweli alishindwa kabisa kuelewa umbile halisi la huyu mtoto lilikuwa ni lipi. Ukweli hali ya Elisha ilikuwa inamtatiza sana Veronica ambaye huyo alijikuta alikuwa anatamani mwiko wa mtoto huyu uingie kwenye chugo chake na kukoroga japo kidogo, na hata kama tu ile nazi lisipomwagika basi poa tu, ili mradi tu kunde yake ikune kwa namna yote ile. Wakati Veronica anawaza hayo yote, akamtazama Elisha kwa macho ya kuibiaibia. Alimwona mtoto huyu alikuwa ameelekeza macho yake katikati ya mapaja yake. Hapo sasa Veronica anakumbuka kwamba ni muda mrefu hakuwa amerekebisha miguu yake na kwamba alikuwa ameacha wazi chungu chake, na mbaya zaidi hakuwa amevaa nguo yoyote ndani. Kwa hivyo kumbe kijana wetu Elisha alikuwa ametazama kibuyu cha asali kwa muda mrefu, na pengine ndiyo sababu ya mtoto huyu kusimamisha mwiko wake. Kitendo bila kuchelewa, Veronica akainuka mara moja na kuelekea upande wa bafuni ambako huko alikaa kwa dakika chache, na huko alikuwa anajiuliza maswali juu ya uhusiano wa kitumbua chake na kusimama kwa dudu ya mtoto wa miaka 12. Anaweza vipi kuwa na hisia na kitu kubwa kama hii? Alikuwa anajiuliza vile tu Veronica ambaye huyu alikuwa amechuchuma huko bafuni.
Yaani katoto kama malaya kaka natamani kunifanya mwanamke mkubwa kama mimi? Alikuwa anajiuliza vile maswali Veronica, na huku alikuwa anatokwa na haja ndogo kidogo sana, na kisha akaanza kujikagua kwenye kibuyu chake. Ama itakuwa na muhisi vibaya tu maskini, kumbe imesimama tu kwa ajili ya vitu vingine tu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Veronica, na huku alikuwa anajipapasa kabla hajanawa na kutoka nje. Alikuwa anapania kwenda kumjaribu kama kweli alikuwa anamtamani yeye ama la. Veronica akarejea tena kwenye kiti chake na kukaa kama ambavyo alikuwa amekaa mwanzo, lakini safari hii alikuwa ameziba sehemu ya mbele kwa kanga na huku alikuwa ameibana na mapaja yake. Na wakati huu aliona dudu ya mtoto Elisha ilikuwa imepungua usimamaji wake. Hivi Elisha, we nyumbani ama shuleni una mchumba eh? Aliuliza vile swali Veronica mara baada ya kukaa tu kwenye kiti. Elisha alikataa kwa kuguna tu kwamba hana. Ya kweli hayo jamani Elisha? Aliuliza vile swali Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kama mtoto huyu ameweza kuhamasika kwa kuona kibumunda chake, kwamba lazima atakuwa na ujua utamu wa asali, ndio maana dudu yake imesimama. Yaani Veronica alikuwa anaamini kabisa kwamba bila kuonja huwezi kabisa kutamani. Kwani nyumbani unalala na nani eti Elisha? Aliuliza vile swali Veronica, na huku alikuwa anaamini kwamba pengine Elisha alikuwa anajaribu mchezo na dada zake kule nyumbani. Mimi nalala peke yangu tu sebuleni, alijibu vile swali Elisha na kuzidi kumshangaza Veronica ambaye sasa alikuwa anahisi kwamba wazo lake alikuwa sawa, kwamba Elisha inawezekana alisimamisha kwa kuona kitumbua chake. Hapo sasa Veronica alitazama tena dudu ya Elisha ambayo bado ilikuwa imesimama kwa kiwango kidogo vile vile. Haikuwa ni kama mwanzo. Hapo Veronica aliacha mapaja kidogo na kuifanya kanga ijitoe kwenye kibanio na kuacha wazi kabisa eneo la shamba la bibi. Hakika ilikuwa ni kama chambo kwenye samaki, kwa sababu haikuchukua hata sekunde 5. Kijimwiko cha Elisha kilianza kuonekana kilikuwa kinainuka ghafla, kitu ambacho kilimfanya Veronica amini kabisa kwamba hisia zake kwamba kweli mtoto huyu alikuwa ametamani kitumbua chake na kumfanya mwanamke huyu ambaye bado alikuwa ni kijana asisimkwe na kuzidisha hamu ya muhogo, hamu ambayo ingekuwa ni salama kama ataimaliza Elisha ambaye asingekuwa na uwezo wa kumpatia hata ujauzito. Hivi kwani Elisha, wewe umeshawahi kufanya matusi hata mara moja? Aliuliza pale swali Veronica kwa sauti ya chini. Kwa mara ya kwanza kabisa kijana wetu Elisha aliacha tabasamu la aibu, na huku alikuwa anakataa kabisa kwa kichwa kwamba hajawahi kabisa kufanya matusi. Lakini ulishawahi kuwa na watu wanafanya, sio? Aliuliza vile tena Veronica kwa sauti ya chini vile vile. Ndio, nilishawahi kumuonaga kaka na wasichana kule Mahenge kule walikuwa wanafanya, alizungumza vile Elisha kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa aibu. Kwa hivyo na mimi nikikufundisha kufanya utaweza kutunza siri? Aliuliza vile swali Veronica, na huku alikuwa ananyosha mkono wake na kupeleka shambani kwa mtoto Elisha ambako huko anaushika mua mdogo ulioota katikati ya shamba ambao ulisha kusimama mpaka hatua ya mwisho kabisa, lakini haukujaa kabisa hata mkononi. Japo kwa namna ile bamia ilivyokuwa imekaa mkononi, Veronica aliona kwamba ilikuwa nafaa kwa matumizi badala ya kutumia kidole chake mwenyewe. Elisha aliitikia kwa kichwa kwa maana kwamba alikuwa anakubali kutunza siri. Hapo sasa Veronica anainuka na kisha kumshika mkono Elisha. Haya basi twende huko mtoto mzuri, lakini usimwambie mtu yoyote ule, sawa? Alikuwa anazidi kusisitiza vile Veronica kinge mali, na huko alikuwa anamuongoza Elisha kuingia chumbani ambako huko sidhani kama itapendeza kueleza kile ambacho kilitokea. Si unajua tena Veronica sasa hivi ni mkurugenzi eh? Lakini ukweli ni kwamba dakika kama 25 baadaye Veronica alikuwa ameshamaliza hamu yake yote na kukata kiu yake kisawasawa. Na kwa sasa amekuwa ni mwepesi kabisa, na hata mida ya saa 4 wakina Tina walipokuwa nakuja walimkuta Veronica alikuwa amevalia gauni, alikuwa na ota moto na mtoto Elisha, na huko nguo zilikuwa zimeanikwa kwenye viti zilikuwa zimeanza kukauka vizuri kabisa. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa mchezo huu ambao walikuwa wameanza kucheza Elisha na bidada Veronica kikimali. Na huko Veronica alikuwa anajilia muogo kila ambapo alikuwa anahitaji, kwa sababu pale ambapo alikuwa anajisikia kupunguza hamu zake Alikuwa anasingizia kwamba alikuwa anaumwa na kumsubiria tu Elisha peke yake pale nyumbani, ambaye angekula naye orodha na kumfanyia vile ambavyo alikuwa anaona kwamba inafaa. Na wakati mwingine alikuwa anajaribu yale ambayo alipata kuyasikia ama kuyaona kwenye filamu za kikubwa. Elisha, ninyonye basi chuchu zangu, angezungumza vile Veronica na Elisha ambaye zaidi ya watoto ambao walikuwa nao hakuwa na faidi chochote maskini zaidi ya kuambulia mtekenyo wa joto la chuchu za Veronica basi. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna siku Veronica aliamua kufanya jambo jipya. Alipoamua kupanua miguu yake na kuacha kitumbua chake wazi kabisa, na kama hiyo haitoshi akasaidia kufunua bakuli lake kwa mikono yake miwili na kuacha vyombo vya wazi vionekane wazi kabisa, na kisha akamweleza Elisha kwamba anywe maji ya chumvi kule kisimani. Fanya kama paka basi anavolamba maziwa. Alikuwa anazungumza vile Veronica kwa mtoto huyu mdogo maskini ya Mungu, na Elisha akiwa kama mtoto aliyekosa adabu angepeleka ulimi wake na kuanza kulambalamba konde ya shamba la bibi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Veronica. Wangefaidia na mpaka mida saa 4:30 ama saa 6 za mchana, na kisha angemruhusu mtoto Elisha kwenda chumbani, na kwa alikuwa amempatia chai na maandazi ama vitumbua pamoja na shilingi 10 ama shilingi 20 ya kutumia shuleni. Wakati wa likizo alikuwa anambebea zawadi nyingi kweli kweli, ikiwa ni pamoja na nguo pamoja na viatu, madaftari, bila kusahau kalamu pia. Wakati huo hali ya kiuchumi ya wazazi wake Elisha ilikuwa inazidi kuporomoka, kwa sababu kwa sasa mzee Muhagama hakuwa na kazi yoyote ile, na hata alipokuwa anapata kazi sehemu alikuwa anaachishwa kazi muda mfupi tu mara baada ya kuanza kazi, na zote zilikuwa ni figisu za yule mzee ambaye alikuwa amekataa kabisa kumuuzia eneo lake. Muhagama, hebu chukua hii pesa uishi kwa amani kabisa bwana. Utaendelea kupata shida mpaka lini? Alikuwa anazungumza vile mzee yule ambaye alikuwa anataka kununua eneo, na huku alikuwa na shilingi milioni 1 kwenye mkoba wake. Lakini bado ushawishi huu haukusaidia kitu, kwa sababu mzee Muhagama alikataa kabisa kata kata kuuza eneo lake. Mimi siwezi kabisa kuuza eneo lile bwana Makenga. Mimi kile ambacho nakuomba uniache niishi kwa amani kabisa na familia yangu basi. Kumbuka kwamba mimi niko na watoto 6. Milioni 1 sio chochote katika maisha yao. Unaweza kutafuta eneo jingine kwa faida yako na watoto wako wawili ukanunua tu. Alikuwa anazungumza vile mzee Muhagama kwa sauti ambayo ilikuwa na utulivu na uungwana mkubwa. Majibu hayo yalikuwa yanazidi kumtia hasira kweli kweli Dr. Makenga, ambaye huyu hakuacha kumsumbua zaidi bwana Ernest Muhagama, ambaye huyu alihakikisha Muhagama hapati kazi kwenye kiwanda chochote, na hata kama atapata kazi leo basi siku 3 mbele tu anafukuzwa. Na kwa sehemu nyingine walikuwa wanamweleza ukweli kwamba apatane kwanza na bwana Makenga ndipo sasa anaweza kurudi kazini. Muhagama hakuwa tayari kabisa kufanya kama hivyo, eti kuuza eneo lake. Basi maisha yakazidi kuwa magumu zaidi kwake yeye pamoja na familia yake. Kuna wakati kaka yake na Elisha ambaye anaitwa Elia aliondoka Songea na kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Muda mfupi baadaye walipata taarifa kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kituo fulani cha mafuta maeneo ya Mbezi Mwisho. Elia alikuwa anajitahidi kwelikweli kutuma pesa kila baada ya miezi 3. Hiyo ililegeza kiasi fulani maisha kule kijijini, japo haikudumu sana hali hiyo. Huduma hiyo ilipotea baada ya mwaka mmoja baadaye, ambapo Elia alikuwa kimya kabisa. Hapakuwa na utumaji wowote wa pesa kwa sasa. Penzi la ajabu kati ya mtoto Elisha pamoja na Veronica lilikoma miaka 2 mbele. Ilikuwa ni pale ambapo Veronica alikuwa amemaliza chuo na kuondoka hapo Songea na hawakuonana tena. Hata Elisha alipomaliza darasa la 7 na kushindwa kabisa kuendelea na kidato cha kwanza, wakati huo dadake Esther alikuwa ameshaolewa na kwenda kuishi na mume wake huko kijijini Liwena na kumwacha Elisha akiwa ndio mtoto mkubwa akitegemewa katika suala zima la kilimo na kazi ngumu za pale nyumbani, kwa sababu hata baba yake mzee Muhagama alikuwa ni mtu mzima kwa sasa. Miaka 3 baadaye, ilikuwa ni mara baada ya Elisha kumaliza shule, mzee Makenga alipata uhamisho na kwenda kuwa mganga mkuu wa familia za viongozi wakuu wa nchi. Hata mara baada ya miaka 6 mbele akastaafu na kuacha kusikika kwenye familia ya mzee Muhagama. Hakika mzee Makenga alikuwa ni mwiba mkubwa kweli kweli katika familia hii ya mzee Muhagama, na yeye ndiye ambaye alikuwa amesababisha umaskini kwa familia hii ya mzee Muhagama. Labda tuseme kwamba kustaafu kwa mzee Makenga ingeleta unafuu kwa mzee Muhagama na familia yake, Lakini sasa kwa umri wake mzee Mhagama hakuna kiwanda chochote ambacho kikimpatia ajira. Kwa hivyo alikuwa anaendelea tu kuungaunga na mtoto wake Elisha katika kilimo na ujenzi wa nyumba yao, wakianza kwa kufyatua matofali ya udongo na mwisho wa siku akachoma na kuanza ujenzi. Mafundi wakiwa ni wao wenyewe kutokana na kwamba hawakuwa na pesa kabisa. Mara baada ya kumaliza ujenzi, Elisha akaingia kwenye kazi ya kulima kwenye mashamba ya watu, na pesa ambazo alizokuwa anazipata alianza kuzitunza. Na mara baada ya miaka 3 alitimiza pesa ya mbao pamoja na bati. Fundi akiwa na mzee Mhagama mwenyewe wakaezeka nyumba yao ambayo amejenga kwa miaka mingi kweli kweli pale shambani. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, tunaokulisha kwamba familia hii ilikuwa imeshahamia kwenye nyumba yao mpya, lakini bado maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa mzee Mhagama pamoja na familia yake, na huku ukimya wa mtoto wao wa kwanza Bwana Elia ulikuwa ni tatizo jingine. Hakika ukimya ule uliwatisha kweli kweli wazazi wake. Hata mara baada ya miaka 7 baadaye, yani miezi 4 iliyopita kutoka sasa, ikiwa imepita miaka zaidi ya 10 bila familia kupata mawasiliano yoyote na huyu mtoto wao wa kwanza Elia, ambao hawakuisha kuwa na wasiwasi muda wote, kwa sababu licha sasa kuwepo kwa huduma za simu za mkononi ambazo mzee Mhagama na mke wake walikuwa nazo, japo sio hizi za kisasa kama ambazo wanazo vijana wengi, lakini zilikuwa zinafaa kwa mawasiliano. Lakini tatizo ni kwamba hawakuwa na namba za mtoto wao wa kwanza Elia, ambaye sio tu kuwasiliana naye, lakini pia hata kuja kuwatembelea japo mara moja tu alikuwa hajawahi kabisa kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kama Elia alikuwa ni mzima ama alikuwa amekutwa na jambo. Ndipo sasa mama yake na Elisha, yaani mke wa mzee Mhagama, alianza kumshawishi mume wake kwamba ingekuwa ni vyema kama watamtuma Elisha aende Dar es Salaam kumtafuta kakake Elia, na sehemu ya kwenda kumtafuta ni kwenye kituo cha mafuta cha Mbezi. Hata kama alishaachaga kazi, basi hapo ndipo itakuwa ni sehemu ya kuanzia kumtafuta. Walikuwa naamini kabisa kwamba atapatikana mara moja tu. Hawakujua ukubwa wa jiji la Dar es Salaam jinsi lilivyo. Ushawishi ni kweli kabisa ulifanikiwa. Ilitafutwa nauli na Elisha alianza safari ya kutoka Songea kuja Dar es Salaam, ambako alishuka kutoka kwenye basi mida saa 12 za jioni maeneo ya Mbezi Mwisho, kituo maarufu cha polisi ya zamani. Na bila kupiga hatua hata moja akauliza kilipo kituo cha mafuta. Akaonyeshwa kituo hicho cha kwanza ambacho mara baada ya kuulizia ulizia walimweleza kwamba hawamjui kabisa mtu anaitwa Elia, labda nenda kwenye kituo cha pale mbele ya stendi pale. Alielekezwa vile Elisha, ambaye huyu alianza kutembea taratibu na mfuko wake mdogo wa plastiki. Wakati huo walikuwa naita rambo. Alikuwa amebeba nguo zake chache kwenye rambo hiyo na mswaki wake pia ulikuwa ndani, bila kusahau kanda mbili ambazo alikuwa ameziosha vizuri kabisa. Taratibu kijana wetu Elisha alianza kutembea kuelekea kule ambako alikuwa ameelekezwa, na huku njiani alikuwa anapishana na kuongozana na watu wengi kweli kweli. Na kilichokuwa kinamvutia sio magari mengi ya aina mbalimbali ambayo alikuwa anayaona, ama namna vile ambavyo wafanya biashara ndogo ndogo vile ambavyo alikuwa ananadi bidhaa zao pembezoni mwa barabara, lakini kile ambacho kilikuwa kinamvutia zaidi Elisha walikuwa ni wasichana wazuri na warembo ambao hawa alikuwa anapishana nao. Yani kila aliyekuwa anamuona alikuwa ni mzuri tofauti na kule ambako alikuwa ametokea. Elisha alifanikiwa kufika kwenye kituo cha pili cha mafuta kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, lakini kila ambapo alikuwa anajaribu kutazama wauzaji wa mafuta waliosimama kwenye pampu, hapakuwa na dalili ya kumwona kaka yake Elia Mhagama. Hapo ndipo sasa Elisha alipoanza kuingiwa na wasiwasi juu ya hatima yake hapa Dar es Salaam itakuwa ni ipi. Alikwenda moja kwa moja mpaka kwa mlinzi ambaye alikuwa amekalia tairi la gari pembeni ya mtungi wa kujazia hewa. Ilikuwa ni pembeni kidogo na jengo la kituo cha mafuta palipoandikwa kibao kidogo, tunaziba pancha na tunajaza upepo. Shikamoo mzee, alisalimia vile kijana wetu Elisha kwa sauti ya upole iliyokuwa na nidhamu kubwa. Yule mzee aligeuka na kisha kumtazama Elisha kwa macho ya mshangao kweli kweli. Hasa ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anasalimiwa. Pengine Elisha hakujua kwamba salamu ya shikamoo kwa Dar es Salaam huwa haitoki bure, ama huwa haitoki kwa mtu yoyote tu. Kama sio kwa ndugu yako wa karibu, basi ni kwa mtu ambaye anahitajiwa kuomba msaada, na sio kuulizia njia tu ama kuulizia mtu, maana hapo ni salamu ya kawaida tu ndio ingetosha. Hii salamu ya shikamoo hutoka kwa utangulizi wa ombi kubwa kama vile pesa ama kitu.
Marahaba dogo, aliitikia vile mwanaume mtu mzima, na huku alikuwa anatazama barabarani kama vile hakuwa na mpango na Elisha hivi. Samahani mzee, nilikuwa naulizia kama Elia anafanya kazi hapa. Alizungumza vile Elisha kwa sauti ile ile tulivu, lakini safari hii ilikuwa na tahadhari, kwa sababu huyo mzee ni kama alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mkausho mkali hivi. Lakini kusikia vile sasa, huyu mwanamume mwenye sare za kaptura ya ulinzi aligeuza uso wake na kumtazama Elisha. Jina jingine anaitwa nani? Aliuliza pale mzee huyu, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli Elisha. Yeye hanaga jina jingine, anaitwa Elia Mwagama. Alizungumza vile Elisha, na hapo sasa huyu mwanamume mtu mzima akatulia kwa sekunde chache, na huku alikuwa anamtazama Elisha kabla hajamkandika swali jingine. Ni nani yako huyo Elisha? Aliuliza vile swali huyo mzee, na huku alikuwa anamkazia macho Elisha. Ni kakaangu kabisa Elisha, alijibu vile swali hilo Elisha, na hapo akawa na mshangao wa wazi kabisa usoni kwa huyo mzee. Wewe unamaanisha kabisa baba mmoja na mama mmoja ama? Aliuliza vile swali huyo mzee. Ndiyo, mimi ni watatu kuzaliwa, yeye ndio kaka yetu wa kwanza kabisa kwenye familia. Alikuwa anajibu vile Elisha, ambaye huyo sasa alikuwa ameshaanza kupata tumaini la kumpata kaka yake Elia. Na umefika lini kutoka Songea? Aliuliza vile huyu mlinzi. Wakati huo kigiza cha usoni kilikuwa kimeshaanza kuingia. Ndio, nimeshuka sasa hivi kwenye gari la Senzo Express. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na hapo sasa huyo mzee akaanza kumweleza kwamba Elia alishashaga kazi hapa muda mrefu sana uliopita, na kwa sasa alikuwa anafanya kazi kwenye magari ya mizigo ambayo yanatoa mazao katika mikoa ya jirani kama vile Tanga pamoja na Morogoro, yeye akiwa ni kama msaidizi kwenye magari hayo, yani utingo. Na kwa mara chache na yeye alikuwa anasaidia kuendesha gari kwa sababu tayari alikuwa ameshajifunza kuendesha gari. Lakini ngoja kwanza dogo nikuitie bodaboda mmoja hivi hapa akupeleke mpaka nyumbani kwake kabisa. Ni huo mtaa unaofuata tu hapo panaitwa kibanda cha mkaa. Alizungumza vile mzee huyu ambaye alimpigia simu bodaboda ambaye alimkusudia. Majira ya saa 1:20 ndiyo muda ambao Elisha alifika kwenye nyumba ambako kaka yake Elia alikuwa amepanga, na bahati nzuri kwake alimkuta kaka yake ambaye huyu alikuwa ametoka safari usiku wa jana. Kwa hivyo kwa leo alikuwa amepumzika nyumbani tu, na huku alikuwa anasubiria siku ambayo atasafiri tena. Ujio wa kijana huyu Elisha ulimshtua kweli kweli kaka yake Elia, ambaye badala ya kumpokea mdogo wake Elisha kwa furaha, yeye alisha kutoa macho kwa mshangao kweli kweli, na sio mshtuko ama mshangao wa kwamba amefikaje hapa Dar es Salaam ama alikuwa amepejuaje hapa ambapo alikuwa anaishi, bali ulikuwa ni mshtuko na mshangao wa ajabu kweli kweli, kama vile hakupenda kabisa wala kutarajia ujio wa mdogo wake hapa Dar es Salaam. Elia ambaye sasa alikuwa anaishi na mke japo bado hakufanikiwa kabisa kupata mtoto, alikuwa na maisha mazuri tu. Ungeweza kulitambua hilo kwa kuangalia ndani kwake ambako alikuwa amekodi chumba na sebule. Ungeona makochi mawili mazuri tu japo yalikuwa na rangi aina mbili tofauti. Kulikuwa na meza ndogo nzuri ambao pamoja na TV ukutani. Na kingine ilikuwa ni hali ya mke wake na Elia. Alikuwa anaonekana kunawili vizuri kabisa kwa mng'ao wa ngozi pamoja na mavazi ambayo alikuwa anavaa, lakini pia msuko wa nywele, hata harufu ya manukato ya shemeji yake Elisha yalikuwa anaonyesha ni namna gani walikuwa na uwezo kumudu gharama za maisha yao hapa Dar es Salaam. Bwana, bado hizi ni kumbukumbu ambazo Elisha anazikumbuka vizuri kabisa. Na kwa sasa tunajua kabisa yuko pale hospitali Mloganzila, amempeleka yule dada wa watu waliogongwa pale barabarani, na sasa anasubiri tu madaktari watasema kitu gani. Lakini wakati yuko hapa, hizi ni kumbukizi ambazo anazipata namna gani maisha yake nyuma yalivyokuwa na vile ambavyo alipata kuja Dar es Salaam mpaka sasa anaishi kwa tabu kwelikweli kwenye kibanda tu ambacho kimegongwa tu na mabati pamoja na mbao. Sehemu ijayo tutaanzia hapa ambapo Elisha ameshafika nyumbani kwa kakake Elia, lakini ni kama blaza yetu anaonyesha kutopenda kabisa mdogo wake kuja hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Hiki kinaitwa Kibubu cha Wema.